Itikio la kustaafu kwangu kwa heshima leo tarehe 3 mwezi Novemba 2024 usharikani Samanga. Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa mstaafu, mwenyekiti wa CCT, mjumbe wa Fungamano la Makanisa ya Kiluteri Duniani na mkuu wa dayosisi yetu hii ya Kaskazini, Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo, mwimba Zaburi ya 111 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, akitambua ukuu na uweza na ulinzi wa Mungu katika maisha yake, anasema: Haleluya, nitakushukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa unyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Kazi yake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Mheshimiwa Baba Askofu, nianze kumshukuru Mungu aliyenitunza na kunilinda hata nikafika siku hii ya kustaafu kwangu kwa heshima. Si wote wanaanza safari na kuhitimisha salama, wengine huachia njiani, lakini Mungu ameniongoza hatua kwa hatua hata nikahitimisha salama. Nina kila sababu ya kusema Eben Ezeri, hata sasa Bwana amenisaidia. Katika maisha yangu niliwahi kupata ajali tatu kubwa ambazo zingaliweza kuniondoa katika maisha haya, lakini Mungu aliendelea kunifunika kwa mbawa zake na hata sasa nipo mzima wa afya. Hakika matendo ya Bwana ni makuu sana, yafikiriwa sana na wapendezwao nayo. Jambo la pili, ninashukuru sana uongozi wa dayosisi kwa kuniita, kunielimisha na kunituma katika sharika zilizotajwa katika historia ya huduma yangu. Aidha, ninamshukuru sana Mheshimiwa Baba Askofu na halmashauri kuu yake kwa kuona kuwa ninafaa kuwa mkuu wa pili wa jimbo hili, nafasi ambayo nimeitumikia kwa kipindi cha miaka 8. Jambo la tatu, sikujuta kuacha kazi yangu ya ualimu iliyokuwa na mshahara mnono na marupurupu mengi, na hata katika huduma hii ya kichungaji Mungu ameendelea kunitunza pamoja na familia. Nakiri wazi kwamba hata siku moja hatujapungukiwa wala kulala njaa. Hakika kumtumikia Mungu kuna faida. Jambo la nne, ninawashukuru sana watumishi wote wa ofisi kuu ya dayosisi, wachungaji wenzangu, wainjilisti, parish workers, wadiakonia na watenda kazi wote. Mmekuwa msaada mkubwa sana katika huduma yangu. Nasema Mungu awabariki. Jambo la tano, katika kipindi cha huduma yangu nimetumika chini ya maaskofu watatu: Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Erasto N. Kweka, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Martin F. Shao, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onael Shoo. Wote hawa wamekuwa baba kwangu. Niliona upendo wao kwangu hata nilipokutana na changamoto katika huduma yangu, walinitia moyo sana. Nitiwa moyo sana pia na neno la Mungu la Zaburi ya 27 mstari wa pili na wa 4 lisemalo, watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo ninalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Jambo la sita, ninawashukuru sana wazazi wangu, Baba Ndesario Mremi na Mama Evaresta Matoo kwa kunilea kimwili na kiroho. Nawashukuru walimu wangu wote wa ngazi zote nilizopitia kujipatia elimu. Ninamshukuru mke wangu mpendwa Mwalimu Elizabeth Ezekia Mlai pamoja na watoto wetu Lina na Neema na wenzi wao pamoja na wajukuu zetu Aimbora, Liam, Mikel, Lian na Arabel. Na washukuru sana kwa jinsi ambavyo walinibeba katika maombi, kunisaidia, kuniongezea furaha na kunitia moyo. Nasema asanteni sana.
Jambo la saba, namshukuru kipekee mkuu wangu wa jimbo Mchungaji Calvin Kola na watumishi wote wa jimbo kwa ushirikiano na jitihada kubwa za kuifanya siku hii iwe kama ilivyo. Aidha, naishukuru kamati ya maandalizi na washarika wote wa Samanga waishio hapa kijijini na wale waishio safarini na marafiki wote kwa michango yenu iliyowezesha kufanikisha siku hii. Nasema asanteni sana. Jambo la nane ni kupongeze sana Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na halmashauri kuu yako ya dayosisi kwa uamuzi mzuri na utaratibu mpya wa kutunza mafao ya mtumishi anapostaafu. Hii imesaidia sana kuondoa mahangaiko kwa mtumishi anayestaafu na usharika anakostaafia mtumishi husika. Na hapa niombe kwa kweli tupongeze kwa makofi mengi kabisa. Jambo la tisa, ndugu zangu wapendwa, yawezekana katika kutenda huduma hii wapo ambao niliwakosea, lakini yawezekana wapo pia walionikosea. Nakiri wazi kwamba mimi siyo malaika. Kama kuna niliyemkosea naomba nisamehe, na kama kuna aliyenikosea nimemsamehe kabisa. Tuishi kama watoto wa Mungu, tukisameheana, tukipendana na kupatana vema. Jambo la 10, Mheshimiwa Baba Askofu, ni kushukuru wewe kipekee kwa kutenga siku hii na kuifanya maalum kwa ajili ya ibada ya kustaafu kwangu. Natambua upana wa ratiba yako. Nasema asante sana Baba Askofu kwa heshima hii kubwa ulionipa. Mungu aendelee kukubariki katika huduma yako. Aidha, nikupongeze kwa kipindi cha miaka 6 ulichoongezewa na mkutano mkuu wa 38 wa dayosisi yetu kuendelea kuongoza dayosisi yetu hii. Sisi tunaahidi kukuombea ili uweze kuendelea kutimiza kusudi la Mungu katika dayosisi hii na kanisa la Mungu kwa ujumla wake. Naomba tupongeze tena hilo. Jambo la 11, wapendwa wa Kristo wenzangu, ninawasihi niweke mbele yenu mambo mawili ambayo ndiyo wito wangu kwenu kwa siku hii ya leo. Jambo la kwanza, kuishika imani yetu ya Kikristo vizuri na mafundisho sahihi ya neno la Mungu ambaye ndiyo msingi wa imani yetu. Natoa tahadhari, kuna manabii wa uongo wanaozuka kila kunapokucha. Wanatumia changamoto za watu kama mtaji wa kupata fedha kwa kuuza maji ya upako, chumvi ya upako, mafuta ya upako na kadhalika. Kamwe tusikubali kuyumba wala kuyumbishwa. Wokovu pekee watoka kwa Yesu mwenyewe kwa kifo chake msalabani. Yeye pekee ndiye suluhisho la changamoto zetu kama tunavyosoma Injili ya Mathayo 11:28. Jambo la pili, wakati huu tunajiandaa kwa uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 ya mwezi huu. Nawasihi kila mmoja aliyejiandikisha asiache kushiriki kwenye uchaguzi huu. Tuchague viongozi wenye sifa, viongozi waadilifu, viongozi wenye hofu ya Mungu watakaoweza kuleta maendeleo katika jamii yetu na taifa kwa ujumla wake. Sisi pia tuwanie nafasi hizo, na tena tukatae rushwa na tusimamie haki. Jambo la mwisho, nimalizie kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyote kwa zawadi mlizonipa. Mungu aendelee kuwabariki. Ombi langu kwenu, niombee ninapoanza ukurasa mpya wa maisha ya kustaafu na ya uzeeni, ili niendelee kusimama katika wito wangu. Hitimisho, nifunge tikio langu hili na neno la Mungu lisemalo, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kufanya yote mlioagizwa, semeni sisi tu watumwa Wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Kwa heshima naitoa Mchungaji Godwin Desario Mremi, mkuu wa pili wa jimbo mstaafu. Asanteni kwa kunisikiliza.